Right, asante kama tayari umeshajiunga na sisi, ila kama hujajiunga na sisi subscribe ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu na kupatiwa taarifa mbalimbali ambazo ziko hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea na kukupa stori zote ambazo zipo kwenye trend na zina make headlines kwa nyumbani Tanzania bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tafahamu kuhusiana na kocha Mwinyi Zahera ambaye amekuwa anatajwa moja kati ya makocha ambao wanazungumza sana kupitia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, lakini pia tutavuka boda kufahamu vitu vingine ambavyo vinaendelea nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tutazungumza kuhusiana na mchezo wa Azam kati ya Azam pamoja na kikosi cha Simba. Kevin.
Bana, tuanzie hapo ambako kesho nyasi zinawaka moto. Zungumzia Jumatatu ambayo itakuwa ni Jumatatu ya kihistoria kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, ambako Simba watakuwa wakaribisha Azam Football Club, ambako katika mchezo wa kwanza Azam waliokaribisha Simba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakaweza kufungwa goli 3-1 dhidi ya Simba. Kesho sasa Simba wanakuwa ni nyumbani pale katika uwanja wa Uhuru wakiwakaribisha Azam, ambako Azam wenyewe sasa wameingia katika vita kali ya kwamba wataibuka na ushindi. Sasa nyasi zikiwa zinawaka moto katika uwanja wa Taifa wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako zitakapokuwa zinakutanisha Simba dhidi ya Azam katika mchezo wa ligi kuu bara, huku wekundu hawa Msimbazi wakihitaji ushindi wa namna yoyote ili kujiimarisha nafasi ya utetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini ikumbuke kwamba katika rekodi ya timu hizo mbili ambazo makazi yao ni Dar es Salaam, zimekutana mara 21 kwenye ligi kuu mara tangu Azam Football Club ilipopanda msimu 2010 2008 2009. Katika mechi hizo Simba wameshinda michezo 10, Azam mitano, na wametoa sare michezo 6 katika michezo 21 ambayo wameweza kukutana. Katika mashindano yote Simba imekutana na Azam mara 34, imeshinda mara 16, Azam mara 12, wametoa sare mara 6. Kinara mabao katika michezo hiyo ni nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye amefunga magoli 20. Mabao hayo ameyafunga alipokuwa anachezea Azam Football Club baada ya kuhamia Simba alipocheza mpaka anacheza mpaka sasa, ambako ni kapteni wa timu hiyo. Na kwa sasa vinara wa ligi kuu bara, anazungumzia Simba Sports Club, inashika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi zao 81 baada ya kucheza michezo 32. Yanga wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi 80 katika michezo 35, sawa na Azam ambayo wenyewe pia iko nafasi ya tatu ikiwa na pointi 68. Mchezo wa Simba dhidi ya Azam ni miongoni mwa michezo ambayo inashika hatamu ya ubingwa wa hatma na hatma ya ubingwa pia kuhusiana na ubingwa wa Simba. Wametoa kupoteza pointi moja, goli moja kwa Nana Kagera kama unakumbuka, ambao walipigwa Uhuru pale pale ambako wanakutana na Azam. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha mchezo huu pia uwe na ladha nzuri ni matokeo ambayo Simba wameyapata hivi karibuni dhidi ya Kagera, ambako wamekuwa wakiwaonea baada ya kuwapiga Kaitaba, kuwapiga Uhuru, yani home and away wamechapwa vizuri tu. Lakini ugumu zaidi wa Simba dhidi ya timu hiyo ni kuhusiana na Bakhresa maarufu kwa jina la Wanalambalamba kutokubali kupoteza mara mbili mfululizo. Mchezo wa mzunguko wa kwanza Simba walibuka na ushindi wa jumla goli 3-1 kama alivyokuambia, na mchezo ulipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa imekaa hivyo.
Sawa. Sasa Simba kesho inacheza na Azam. Watu wamekuwa wakilalamikia Simba kwamba kwa msimu huu kwenye mechi ambazo imesaliwa nazo kama imekuwa na mbeleko sana.
Lakini kumbuka kwamba Azam hawana la kupoteza katika mchezo huu, kwa maana kwamba hata wakishinda wataendelea kusalia katika nafasi waliopo, lakini hata kwamba sio kwamba wakishinda labda watasogea nafasi ya pili wala nini, nafasi yao ni ya tatu, imeshajihakikishia hata kama watashinda mchezo. Lakini kama ni mbeleko hii tazamo, TFF wamesema kwamba kama kuna mtu ana malalamiko, Zahera amekuwa akilalamika kwa muda mrefu, kama kuna malalamiko yapelekwe kunako sehemu husika kama kuna vitu ambavyo vinathibitika.
Kiukweli game ni ngumu kwa ninavyoitazama mimi. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Simba? Simba anaongoza ligi sasa hivi na alama zake ambazo yuko kileleni, nyuma alama moja tu amemwacha Yanga ambaye anamnyatia kwa nyuma.
Ambacho Simba anakihitaji ni matokeo ya ulazima ya pointi 3. Simba anahitaji ulazima wa pointi 3 katika mchezo hili kujihakikishia utetezi wa ubingwa. Bila hivyo maana yake anapoteza ramani kuelekea katika michezo. Kumbuka Yanga amebakisha michezo kama mitatu hivi. Simba amebakisha michezo mingi, lakini mchezo wa kesho dhidi ya Azam ni miongoni mwa michezo ambayo inamweka Simba sehemu nzuri kama atapata matokeo ya pointi 3, ambayo ndio kitu ambacho pekee ambacho kinatakiwa kupatikana, lakini kuna ugumu kuelekea katika mchezo. Kama Kagera aliweza kumshikilia, maana yake hata Azam anaweza kumshikilia.
Haya, sawa bana, tunaelekea Jangwani. Sasa nina taarifa kutoka maeneo ya Jangwani pale na Twiga ambako kikosi cha Yanga kinapatikana pale. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amekuwa ni mmoja kati ya makocha ambao wanatajwa kwamba anazungumza sana ama anaongea sana kwa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Sasa kocha mkuu bwana wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera ameendelea kuwataja wachezaji Meddie Kagere MK14 na John Raphael Bocco kwamba ndio kivutio kwake, kwa maana ndio wachezaji ambao wanamvutia. Na hii si mara ya kwanza kwa Zahera, ikumbukwe pia hata hapo awali alishawahi kuwataja sambamba na James Kotei Ian pamoja na Jonas Gerard Mkude. Lakini pia Zahera amefunguka kwamba anakongwa nyoyo na wachezaji hao kwa namna wanavyojituma kunako ligi kuu bara, na ameeleza kwamba wanajua kufanya kazi yao vizuri na wanapokuwa uwanjani wanapigania nafasi zao, na ndiyo maana wamekuwa na msaada mzuri ndani ya timu. Lakini pia anasema Bocco na Kagere mpaka sasa wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Simba ambayo imeshafunga jumla ya mabao 69 huku ikiruhusu nyavu zake kuweza kutikiswa mara 14 pekee. Zahera amekiri wazi kwamba kumkubali John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere MK14.
Kwamba anahitaji msaada wao, kwa maana kwamba ukitazama kwa namna ambavyo Zahera amekuwa akiwazungumzia ni miongoni mwa makocha ambao amekuwa akikubali uwezo mkubwa wa Meddie Kagere, John Raphael Bocco. Hata mimi naweza nikamuongeza Emmanuel Arnold Okwi ambaye alitokea nyuma. Msimu ulianza akiwa amesuasua, lakini amefikia sehemu ameanza kukua vizuri, maana kwamba amefikisha magoli 14, ni kitu cha tofauti kwa kutokea kutokuwa kabisa na magoli ambayo alikuwa nayo, lakini sasa amekuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo Zahera niseme ni miongoni mwa makocha anaona wachezaji wazuri. Kama anahitaji msaada wao, azungumze na Simba vizuri itakaa sawa.
Lakini Yanga imekuwa inahusishwa na baadhi ya wachezaji ambao wanatokea nje, na unafahamu wamefanya uchaguzi nafikiri wiki iliyopita, kwa maana ya weekend moja ambayo imepita, na ilikuwa siku ya Jumapili. Sasa kuna tetesi kwamba huenda kuna baadhi ya wachezaji wakajiunga na kikosi cha Yanga. Tunavyofahamu, je, inawezekana ama kuna uwezekano MK anaweza akatua ndani ya kikosi hiki?
Asilimia chache sana naweza nikazungumza kwenye 100 nampa 1.5, kwa maana kwamba asilimia 1.5 ndo ambazo zinaweza zikasababisha akaondoka. Yaani kwa ukiangalia Simba kwanza pesa ipo, lakini pia MK14 amekuwa akifanya vizuri na anafanya vizuri kwa ya Simba kwenye michezo ya kimataifa, hapa nyumbani pia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vitakwamisha swala hili ni kwamba bado ana mkataba na Simba. Hilo.
Sawa bana, tunatia nukta kwenye taarifa ama kwenye story ambazo tumezipata za kimichezo za hapa nyumbani kwa ufupi kidogo, na tuelekee sasa pale kwa wenzetu ama nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Leo zilikuwa zinapigwa mechi ama michezo ya kuweza kutamatisha ligi kuu pale nchini Uingereza, ambako michezo yote imeweza kuchezwa kwa wakati mmoja.
Muda mmoja.
Yes, na Liverpool ambaye ndo alikuwa anatajwa kwamba huenda angeweza kuchukua ubingwa ameukosa mbele ya Manchester City ambayo imetoa ubingwa ikiwa na alama 98 kileleni, huku ikiwa imemwacha Liverpool kwa alama moja. Lakini hiyo ni story nyingine, lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kuhusiana na Golden Boot, kwa maana ya wachezaji bora ambao wamepata kiatu.
Yaani ukizungumzia kwanza ni Waafrika watatu ambao wamechukua hii kwetu kwa Afrika hii niseme ni mimi ningemuiza na Samatta kwenye hili. Sasa wachezaji watatu wa Kiafrika magoli 22 wamefunga. Namzungumzia Aubameyang kutoka Arsenal, Mo Salah pamoja na Mane wanatokea Liverpool. Liverpool wamekosa ubingwa, lakini pia wamepata wachezaji wawili ambao wamechukua Golden Boot. Sijui kama ni sifa kubwa kwao, kama kwamba imekuwa ni muda mrefu Klopp ambao amekuwa akikosa makombe haya tena ikiwa ni mdomoni kabisa. Leo pointi 98 kwa 97, kitu ambacho leo alikuwa anamwombea mabaya Manchester City, kitu ambacho kwangu mimi tangu na utazama mchezo na kabla ya mchezo nilikuwa nazungumza kwamba ni kitu kigumu kuwahi kukifikiria kwamba leo Manchester City anauona ubingwa ule pale akiwa na pointi zake 95, eti akafungwe na akafungwe katika mchezo huo, huku Liverpool akienda kupata matokeo. Ni kitu ambacho kilikuwa kigumu kwenye mchezo ambao ulikuwa leo tunautazama.
Yes, sawa. Resi ya kuchukua ubingwa Liverpool nafikiri ameyafanya makosa ambayo ameshawahi kuyafanya msimu 2013 2014. Gerrard alijikwaa, lakini msimu huu imekuwa tofauti, wameachwa na pointi moja tu. Manchester City ametoa ubingwa, lakini kule kwa majirani nazungumzia Manchester United amekubali kipigo cha magoli 2-0. Ndio vitu ambavyo vinazungumzwa sana kwenye hii issue ama kwenye ligi baada ya kumalizika, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wameondoka katika kikosi cha Manchester United.
Kwanza ligi inamalizika, ikumbuke kwamba ligi inamalizika Uingereza ikiwa top 4 kuna Manchester City, Liverpool, Chelsea pamoja na Spurs, huku Arsenal na Manchester United zote zikimaliza kwenye nafasi ya 5 pamoja na 6. Lakini kumbuka kwamba wakati Manchester United anapata hali hii ambayo anaipata, cha kwanza ambacho kinamtokea Manchester United ni kwamba akajipange.
Lakini niseme kipigo hichi ni kipigo ambacho litakuwa kipate ili kwanza tupate kwanza Manchester United wapate inasema ni akili ya tofauti, kwa maana kwamba kama wangeshinda mchezo huu wangeweza kaona labda wako vizuri. Kwa Manchester United ni mbovu, ni mbovu na wamemaliza ligi, wamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia ikumbukwe Herrera tayari ameshatua Paris Saint-Germain, lakini pia anaonekana Valencia anaondoka, ambao amecheza mchezo wake wa mwisho, hajawahi kucheza katika mchezo kadhaa iliyopita, leo amecheza katika mchezo wake wa mwisho akionekana akiagana mashabiki pamoja na wachezaji wenzake. Inawezekana anaelekea China kumaliza soka lake na makaria yake, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo Manchester United sasa naamini Ole Gunnar Solskjaer, inawezekana Ole Gunnar Masai, ni wakati wake sasa huu wa kwenda kuangalia ni namna gani nani wa kumsajili kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi cha Manchester United, ikiwa ni kipindi ambacho msimu ujao tunatamani kuona vitu vya tofauti, ligi ikiwa na ushindani, haswa ligi ikiwa imepanda thamani. UEFA leo inachezwa na timu zote za Uingereza, Europa inachezwa na timu zote za Uingereza. Yes. Wachezaji wa Afrika ambao wanacheza Uingereza leo wamechukua watatu wote wamechukua Golden Boot, namzungumzia Salah, Mane pamoja na Aubameyang. Hayo nadhani mimi kwangu nataka Manchester United wajipange zaidi kutokana na hili ambalo naliona.
Haya, kwa kumalizia tu kwa Manchester United na mashabiki wa ligi kuu pale nchini Uingereza. Nafahamu ligi kuu ya Uingereza ina mashabiki wengi. Msimu umemalizika, cha kuambia mashabiki wa Manchester United kabla hatujamaliza kabisa.
Sema kweli ni homa. Kwa hiyo poleni sana Manchester United mashabiki wake, lakini pia ni miongoni mwa mashabiki ambao ni wengi duniani. Lakini kwa hili inawezekana si wakati sahihi wa kulalamika, kwa maana kwamba hakuwa na kikosi ambacho kingeweza kuwapa matokeo ambayo ya tofauti na ambayo ameyapata. Kwa hiyo United walistahili ambacho wanacho, na nadhani nafasi waliopo kwanza niseme ni nafasi ambayo wamepambana zaidi niseme. Kwa hiyo msimu ujao labda tutaona mambo ya tofauti. Mimi niseme kusubscribe ndio jambo la msingi. Au unasemaje?
Sawa bana, tunatia nukta, ila kikubwa ni kwamba endelea kubaki na sisi na usubscribe kwa sababu taarifa hizi utazipata kila wakati. Kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, asante, ila kama ni bado jiunge na sisi kwa kusubscribe. Ni muda wako sasa kujiachia wapi wapi Instagram sijui nini.
Bwana, mimi nitokee Vinovo tu ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha unaacha maoni yako, lakini baada ya hapo tukutane huko Twitter pamoja na Instagram.
Sawa bana, kwa comment zaidi unaweza kutucheki ama unaweza kunicheki kupitia kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.